Kama tunavyofahamu soko la Kariakoo almaarufu kama Kariakoo Shimoni limeweza kuungua moto. Bwana, mali nyingi zenye thamani kubwa za Watanzania ambao wanajipambania kwa kutumia jasho lao halali zimeweza kuungua. Tunachukua nafasi kuweza kutoa pole. Sasa Rais Samia Suluhu Hassan siku ya Julai 11, 2021 ametoa pole kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla na wafanyabiashara wa soko kuu la Kariakoo kufuatia hasara kubwa walioipata kutokana na kuungua moto kwa soko kuu la Kariakoo lililopo jijini Dar es Salaam. Kufuatia hasara kubwa iliyotokana na kuungua kwa soko hilo usiku wa Julai 10 mwaka 2021, Rais Samia Suluhu ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kufanya uchunguzi wa kina kujua chanzo cha moto huo. Pia Rais Samia Suluhu amesema soko kuu la Kariakoo ni soko kubwa jijini Dar es Salaam ambalo lina mkusanyiko mkubwa wa wafanyabiashara na kuteketea kwa soko hilo kutakuwa kumesababisha hasara kubwa kwa wapangaji na wamiliki wa soko hilo kongwe nchini. Rais Samia Suluhu amesema soko la Kariakoo licha ya kuajiri wafanyabiashara wengi, lakini ni kitovu cha biashara kwa nchi za Afrika Mashariki, hivyo tukio hilo ni hasara kwa wafanyabiashara tu bali hata kwa serikali. Hicho ndio kitu ambacho amekisema Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Ameweza kutoa pole kwa wafanyabiashara ambao wamepoteza mali zao, lakini tunafahamu kabisa kwamba siku ya jana ameweza kutokea matukio mawili ya kuungua moto. Tunafahamu kuna shule ambayo imeungua huko Morogoro. Sasa Rais Samia Suluhu ametoa pole kwa mkuu wa mkoa wa Morogoro Martin Shigela na Jumuiya ya Kiislamu Tanzania kufuatia kuungua kwa moto kwa bweni la shule ya sekondari ya Kiislamu ya wasichana ya AT Town inayomilikiwa na taasisi ya Kiislamu iliyopo Mji Mpya katika manispaa ya Morogoro. Rais Samia amesema kumekuwa na matukio ya mara kwa mara kwa kuungua moto kwa shule zinazomilikiwa na jumuiya za dini nchini, hivyo ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kushirikiana na jumuiya hizo kutafuta vyanzo vya matukio hayo na kuyadhibiti ili matukio ya kuungua moto kwa shule hizo yasijirudie. Hicho ndio kitu ambacho amekisema mkuu wa nchi na si mwingine ni Mama Samia Suluhu Hassan. Bana, kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media tunatoa pole kwa watu ambao wameguswa na matukio yote haya mawili. Poleni.